Moja ya habari kubwa kabisa ni ile ambayo imeweza kutrend na ikimzungumzia Harmonize, mtoto Makonde yule pale ambaye amesha mapenzi yake ya dhati kwa mwanadada ambaye alikuwa akideti naye, lakini licha ya kudeti naye waliweza kufanya mambo mengi sana na watu pia wakaweza kutambua uwepo wa wapenzi hao. Harmonize ameweza kuposti gari aina ya Range Rover na kuweza kusema kwamba hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10 haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia, haziwezi badili chochote tulichopitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia, ila hii moja inaeleza majuto ya yote niliyokufanyia. Ni maneno ya Harmonize, lakini pia akaendelea kusema kwamba ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati wa moyo wako Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana. Yes, na kuendelea kusema kwamba unasali pia, bila shaka unatambua hakuna mkamilifu. Hutokuja kuanza upya mama, you know me better, come back. Usisahau mimi ni mtoto wa maskini mwenzio tu nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao masikini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndio unastahili hichi kidogo changu. Lakini pia akaweka kuweza kuweka emoji ya kuweza kushukuru. Lakini Harmonize hakuishia hapo na kuweza kusema kwamba natamani ujue kwamba nakupenda sana, narudia tena nisamehe na unipatie nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako, please take it from me. Yes, aliweza kusema hivyo na kuweza kusema kwamba take it from me, I love you, thank you my brother, akaweza kuwataja, lakini akasema kwamba samahani kwa usumbufu. So Harmonize hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuwakilisha na ameweza kuonyesha hisia zake ni jinsi gani ambavyo ameweza kumpenda Frida Amani. Una maoni gani ya bwana? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili upata update zetu.